Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo kwa sasa hivi yanaendelea sasa, maana jana ilikuwa ni shamla shamla, jana ilikuwa ni amsha amsha. Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch wote walikuwa na birthday, alafu wote wakasherehekea katika maeneo mawili tofauti ambapo Mama Dangote alikuwa huku Tanzania, kwa Tanasha Donna Oketch alikuwa kwao Kenya. So kikubwa ambacho bwana kimetokea ni kwamba watu wengi sasa wanalinganisha kwamba nani ambaye alikuwa the best, kwa sababu watu wengi wameibuka na huo mjadala kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha ni star, Mama Dangote ni star. Alafu isitoshe kuna watu ambao waliamini kwamba Tanasha akiondoka, yani kuna mambo ambayo tayari watu walikuwa wameamini kwamba Tanasha akiondoka kwa Mondi ataenda kuanza kufeli katika ustaa wake, ataenda kufeli, ataenda kupoteza mashabiki wengi sana, lakini vile vile ataenda kuteseka kwa sababu kwa Mondi unajua kuna pesa, kwa anaendesha magari manini, anaishi maisha ya kifahari na nini. So baada ya kuondoka kwa Mondi wengi pia waliamini kwamba ataenda kuteseka, kwa ataenda kufeli kimziki, ataenda kuluzi mashabiki, ataenda kuteseka vile vile, hata mambo yake hayatakuwa kwa ukubwa kama vile ambavyo yalikuwa kwa Mondi, unaona.
Ilikuwa Okay.
Lakini sasa jana kulikuwa na birthday sasa ambapo Mama Dangote alifanya na Tanasha Donna Oketch walifanya, na mwaka 2019 wote wawili hawa walikuwa na birthday moja, unaona, na ya ilikuwa ni sehemu moja, unaona, kwa sababu wote walifanyia pale Mlimani City tarehe 7 mwezi wa 7 wote walizaliwa.
Ilikuwa ni sehemu moja.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuja kuongelewa ni kwamba je, ukilinganisha sasa ile party au birthday party ya mwaka jana na birthday party ambayo amefanya Mama Dangote na Tanasha wakiwa wote wawili tofauti, which and which, unajua zile Yani ipi ni bora, ipi ni dhaifu.
bora.
Unajua Tanasha Donna Oketch birthday yake wengi tuliona mapicha picha kama yote kwenye mitandao ya kijamii, kulizagaa kulinuka.
Yeah.
Hata Juma Lokole anasema kwamba tarehe kama hii bwana, mitandaoni kulizagaa picha ya Tanasha na Mama Dangote, lakini leo kila mmoja anajitegemea, kila mmoja wa Waswahili wanasema anajibegeja, unaona. So Tanasha yeye aliposti picha kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na jumbe kadhaa kadhaa, yani ujumbe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kama jumbe tano hivi, unaona, zikiambatana na picha zile za Kihindi, picha za Kiarabu, muonekano fulani hivi ambao ni amazing. Unaona, huyo ni Tanasha Donna Oketch. Vile vile akaposti kwamba tayari kuna watu wamesha kama kwenye siku hata before ya birthday aliweza kutumiwa zaidi ya 400,000 za Kitanzania, unaona, na akasema kwamba jamani, pesa zote ambazo mimi nitazikusanya nitazipeleka wapi?
Zawadi.
Kwa watoto wenye uhitaji, unaona. So ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing. Na jana tulimuona pia alikuwa kwenye gari, nadhani live watu wote waliiona, niliwasogezea. Alikuwa kwenye gari na alikuwa anaelekea kama beach, maeneo fulani ya beach kwenda kula bata kule, unajua. Alafu alikuwa na rafiki zake, vibe kama lote, unajua, yani manake party ilienda vizuri Kwa Tanasha Donna Oketch.
sana.
Jamani, tusiwe wanafiki, tusiwe waongo, tuache timtimu hizi kwa pembeni. Party ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri sana, mambo mengi ambayo Tanasha Donna Oketch jana aliyaonesha. Tukirudi kwa Mama Dangote, yeye alifanyia kwenye duka la Esma Platnumz, unaona pale ndo alipotolea ile keki yake.
Yeah.
Ile keki yake, na Tanasha Donna Oketch yeye walimletea nyumbani makeki fulani vya gharama kali. Kwanza tukianza hivi, keki ya Tanasha nadhani uliona.
Yeah, niliona.
Na keki ya Mama Dangote nadhani uliona.
Yeah,
ya Mama Dangote yeye alisema kwamba inatoka Itoka wapi?
Dubai, eh.
Itoka Oman.
Oman, yeah.
Unaona, itoka Oman. Watu wakasema kwamba da, huko Oman huko ndo aliko yule mwanamke wa Mondi, ambaye kuna story pia hapo ipo kwamba kule Oman bwana kuna mwanamke ambaye wanasema yupo ana pesa nyingi, familia kitajiri, ana magari ya kutosha, na Mama Dangote anampenda sana yule mwanamke.
ambao wanasema ana pesa.
Ndio maana akasema kuna story kwamba Mama Dangote alimshauri pia Mondi kwamba pia naye achukue mwanamke ambaye anatokea kwenye familia ambayo inajiweza kama ambavyo ilivyo ya Harmonize, kwa nani, kwa Sara. Unaona Sara yeye kidogo familia yake inajiweza, ndio maana Harmonize kidogo anafiti mjini, Maisha yanaendelea mbele.
Maisha yanaenda kama kawaida.
So ya Mama Dangote ilitoka Oman. Ya Tanasha Donna Oketch kutuambia inatoka wapi, lakini ilikuwa ni chocolate cake, sijui nini chocolate cake.
Ila
wewe ukiangalia ipi ni kali?
Zile keki Mama Dangote alisema kwamba tunaanza na, maana yake zikuwepo keki tofauti tofauti. Tuna keki ambayo imetoka Oman, ila sio kwamba imetoka Oman, ila aliyeandaa.
Alikuwa si mtu wa kutoka Oman.
Yaani aliyetoa oda ni kutoka Oman.
Alitoa oda ya na zilikuwepo keki zingine tena tofauti tofauti watu walikuwa wanamletea. Lakini Tanasha naye pia alikuwa na mazadi yake makeki. Mimi naweza kusema ile sherehe ya kuzaliwa kwa Mama Dangote na Tanasha, utofauti mkubwa unaotokea kwamba haikuwa hata Mama Dangote haikuwa bora na Tanasha haikuwa bora kwa sababu ya Mama Dangote haikuwa bora kwa sababu mtoto wake hakuweka nguvu sana kama ilivyokuwa mwaka jana. Manake Diamond hakuweka nguvu kubwa sana kama ilivyokuwa.
Hakuna cha magari, hakuna cha kwenda Mlimani City, hakuna cha party kubwa.
Hakuna cha nini wala nini kwamba si Mlimani City si au kuandaa party sehemu hamna.
Watu waalikwa waje waangalie burudani.
Waaliko si waje waangalie, hapana. Haikuwa na nguvu ile kwa sababu ya mtoto wake kutokuweka nguvu kubwa sana. Lakini Tanasha
Nataka kuongezea pia hapo kwamba hakuna kisingizio chochote kwa sababu hapa Tanzania hakuna lockdown.
Ya nilikuwa nataka kuongea kwamba kiko open.
Na sasa hivi tayari kila kitu kiko on. Unaona?
Kwa hiyo hata ndio maana hata nani Tanasha, nataka kusema Tanasha yeye ilikuwa ni nzuri, lakini japokuwa haikuwa na watu wengi kulingana na lockdown, bado Kenya ipo.
Na huenda lockdown isingekuwepo basi ingekuwa ni kitu cha ajabu kingefanyika pale.
Umeona? Ingekuwa ni bonge la party. Ya, ingekuwa ni party kubwa sana, ingekuwa ni party kubwa sana. Lakini huku hivi kibongobongo tuko free na Mheshimiwa Shagaruhusu masherehe yaendelee kama kawaida. Kwa maana yake Diamond hakuweka nguvu tena kwenye mambo ya party ya mama yake. Ya tumeona msa alikaa kimya nini, hata tumuona hata anamposti hata anafanyeje. Labda kama alimpigia simu, lakini hakuweka nguvu kwamba si mapati si mkale nini, hapana. Diamond alikausha na maisha mengine akaendelea.
Kweli. Na huenda tujaribu labda tu niangalie tena, labda hata hivi atakuwa amemposti mama yake.
Diamond ya ya
Hajamposti. Unaona? Hajamposti hadi sasa hivi hajamposti. Ameposti tu labda alimuishi kwa kutumia watoto wake.
ya na
Labda alimuishi mama yake kwa kutumia akina Tiffah. Sababu akina Tiffah walirekodi video ambayo wanaimba happy birthday bibi.
yani kwa ya
Unaona? So Diamond akawa amechukua ile video akaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram.
wa Instagram.
Ndo labda ndo naye ametumia hiyo video kumuishi mama yake.
Yeye Nesto alifly tu kumuona kwa sababu alianza kuipost hiyo video alikuwa ni mamake.
Ndio.
Kwa mama na yeye akabidi baadaye baada ya masaa kama 5 hivi 6 mbele akawa amechukua ile video na akawa amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Diamond wewe alimtakia hata kwa simu au alikuwa wote ni familia kama vile.
Wale ni familia, wale ni familia.
Kwa lakini hata kwenye party ile hapo inafanyika dukani pale kwa Esma, Diamond hakuwepo, alikuwepo tu baadhi ya marafiki walikuwa wamemletea keki na zawadi zingine, maisha mengine akawa ameendelea.
Si lazima kila kitu kionyeshwe mitandaoni.
Kwa hiyo lakini party kama party ya Tanasha kidogo iliua, ilikuwa fresh sana, tunaona alikuwa na fly, yuko happy more, yani kama zaidi hata ilivyokuwa ya mwaka jana Tanzania, kwa sababu alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo zile amsha hakuwa nazo sana, au kwa sababu ndo ana furaha sana kuwa Kenya kuliko kipindi ipo Tanzania, hatujui.
Kwa fresh, eh?
Lakini kifupi ni kwamba jana Tanasha alikuwa anafurahia sana.
Nilikuwa nafurahi sana.
Alikuwa anafurahia sana.
Na right kama kule Kenya kungekuwa kumefunguliwa, Tanasha angefanya kitu cha ajabu.
Yeah. Sana, ilikuwa ni bonge la party.
Kwa sababu Tanasha mwenyewe alifanya hii kitu kwa kujua kabisa kwamba anashindanishwa.
Yes, hamna, ilikuwa ni sherehe tu. Kwamba anashindanishwa na Mama Dangote. Unajua yani unajua kushindanishwa ingekuwa hivi na nahisi Diamond kama kuna party anataka kufanya kubwa au ile familia unajua kama tunafanya party kubwa, wangeanza kuitangaza before.
Wangetangaza before.
Kwa maana yake na yeye kidogo angesema, kumbe hii party nataka tena kumfanyia mama yake. Lakini tumeona kimya mpaka siku ya ajali inafika, hatuoni kinachoendelea. Baadaye tunakuja kumuona ndo wanakata keki ya Mama Dangote. Ilikuwa si jioni, ilikuwa karibia saa 10, saa 11 hivi. Wanakata keki, maisha mengine akawa imeendelea. Lakini Tanasha tumemwona toka juzi, mapicha picha, maandalizi kama yale nini, wana watu mazawadi wanamtumia, anasherehekea.
Kweli.
Kwa hiyo ndo party ile kiufupi ya Tanasha ilikuwa bora sana. Ilikuwa bora sana.
Ilikuwa bora. Kwa bora rafu ilikuwa imekaa katika mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ya furaha.
Na alikuwa na furaha sana. Yeah. Unaona kina hilo kina Father DM,
Lakini anaitwa Faza sijui DM na nani?
Father
Hivi yule ni Mnigeria?
sio, hiyo ni Mkenya yule.
Ni Mnigeria.
Ni Nigeria. Mimi kajua ni Mkenya yule.
Labda kama ni Mkenya basi ni Mkenya ambaye anakaa Nigeria, kwa sababu ni naona watu wanasema anakaa Nigeria.
Okay.
Si unaona hata rafudhi yake ya Kiingereza.
Mbona kile Kenya kabisa.
Kile ki Nigeria kile.
Okay.
Nigeria kabisa kile. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.